Msamaha wa riba na adhabu kwa watu ambao wameingiza vyombo vya moto nchini kwa njia ambazo si rasmi na hivyo kulazimika kukadiriwa kodi kwa vyombo hivyo vya moto, lakini vile vile kwa sababu ilikuwa ni kinyume na makosa, wakalazimika kukadiriwa pia adhabu na riba. Sasa baadhi ya vyombo hivyo vingine huenda vilikamatwa, vingine vinashikiliwa maeneo mbalimbali nchini na ofisi zetu za forodha. Na kutokana na hilo, na ili vyombo hivyo viweze kutumika vizuri, kwa mujibu wa sheria, kamishna mkuu anayo mamlaka ya kuweza kusamehe riba na adhabu ili sasa waweze kulipa kodi husika na vyombo hivyo ili viweze kusajiliwa rasmi na viwepo kwenye orodha sahihi ya vyombo vya moto nchini. Vyombo vinavyozungumzwa hapa viko katika makundi manne. La kwanza ni vile ambavyo vimeingia nchini kwa njia ambazo sio rasmi. Inawezekana mtu katafuta njia zake za kuingiza chombo cha moto, hazijafuata taratibu za kuwa na nyaraka mahususi za kiforodha za kuingiza vyombo nchini kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Unapoingiza bidhaa nchini lazima uwe na nyaraka mahususi na zipite njia rasmi ziweze kuingia nchini. Kwa hiyo inawezekana baadhi yao hazikufuata hizo taratibu. Kwa hiyo hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni vile vyombo vya moto ambavyo viliagizwa vikapita hapa nchini kwa lengo la kwenda nchi nyingine, hasa nchi jirani, lakini mwisho wote vyombo hivyo vikabaki hapa nchini na wananchi wakaendelea kuvitumia kwa njia ambazo si rasmi. Kwa hivyo vinao vinahusika. Kundi la tatu ni vile vyombo ambavyo vimeingia nchini vikiwa vimesajiliwa nchi nyingine na vikaingia kwa utaratibu wa wanaita temporary importation. Wamepewa muda maalum kwa vyombo. Kwa mfano vikija hapa nchini, imekuja na labda imetoka nchi jirani, kimekuja na namba za kigeni, wanapewa muda wa kama miezi mitatu na bado wanaweza kaomba muda wa nyongeza. Sasa wakati mwingine unakuta baadhi ya vyombo hivyo viko nchini lakini vimepitiliza muda na vitafuata taratibu zozote. Tukifika kwenye vyombo, tukikamata hivyo vyombo, tunalazimika kuwakadiria kodi ili visajiliwe rasmi, kwa sababu havistahili tena kutumia namba za kigeni vikiwa hapa nchini. Na unapo kadiria kodi, lazima kodi iendane na adhabu, na vyenyewe vinahusika katika huu msamaha tunaozungumzia. Lakini kundi la nne ni vile vyombo ambavyo vimeingizwa nchini njia rasmi kabisa, lakini vilikuwa na msamaha wa kodi kwa mujibu wa sheria, lakini baadaye vikagundulika huenda kuna udanganyifu katika matumizi ya huo msamaha. Huenda chombo hicho kinatumika na asiyestahili huo msamaha, na hivyo analazimika akadiriwe na alipe kodi inayostahili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiyo ni kundi lingine la ambao wanapewa msamaha. Na msamaha unatolewa kwa sababu gani? Unatolewa ili kuwafanya sasa waweze kusajili vyombo hivi rasmi, vitambulike kwenye orodha ya vyombo vya moto nchini, lakini kwa kuwapa nafuu ya adhabu na riba ambayo ingekuwa ni mzigo kwao. Kwa tunawarahisishia kutekeleza wajibu wao rasmi kisheria ili tuvitambue hivyo vyombo, lakini vile vile kuwaletea unafuu. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya katika hili ni kujenga mahusiano mema na wahusika. Na muda wa msamaha huu ni kuanzia mwezi huu wa 4 hadi tarehe 30 Juni. Ndio muda ambao tumeutoa kwa ajili ya msamaha huu wa riba na adhabu. Naomba nirudie hapo. Kilichosamehewa ni riba na adhabu kwa vyombo vya moto vilivyoingizwa nchini kinyume cha taratibu, na msamaha huu hauhusu kodi halisi inayotakiwa kulipwa. Kwa hiyo kodi halisi inatakiwa ilipwe kama sheria inavyoagiza na si vinginevyo. Na muda ni hadi tarehe 30 Juni.